For the public consumption. Gentleman is here.
Mwezi huu tutazipata album kali sana ikiwemo album ya rapper Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign. Hii ni VULTURES ambayo itatoka tarehe 9, lakini tarehe hiyo hiyo Usher Raymond tangu mwanzo alikwisha kuthibitisha kuwa album yake Coming Home itatoka rasmi. So album hizi mbili zitatoka kwenye siku moja. And Kim Kardashian aliyekuwa mke wa rapper Kanye West na kufanikiwa kupata watoto wanne, kupitia Twitter na hata kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram ameanza kumpa push ama kui-promote album ya Usher Raymond ambaye tangu mwanzo, yani mwishoni mwa mwaka 2023, yeye ndiye aliyetangaza kuwa Usher Raymond atatumbuiza kwenye Super Bowl Halftime Show Februari 11 huko Las Vegas, na wamekuwa na ukaribu mkubwa sana wa kibiashara, kwani Kim Kardashian kupitia brand yake Skims amempa deal msanii huyo Usher Raymond kutangaza mavazi haya ya nguo za ndani za kiume kama unavyo kwenye picha hizi mbalimbali, na hii ni latest kabisa project ambayo ameweza kuja nao wawili hawa, na pia Usher Raymond akiwa ni miongoni mwa mastaa wachache ambao wameweza kuingia partnership upande wa masuala ya kibiashara na Kim Kardashian. So Kim Kardashian kupitia X ama Twitter aliandika hivi: nguo za ndani kupitia brand ya Skims tatoka rasmi Jumatatu Februari 12, na kusema kwamba surprise nyingine ni kuwa mshindi wa tuzo za Grammy Usher Raymond anakuja na albamu yake ya Coming Home itaachiwa rasmi Ijumaa wiki hii, akimaanisha hiyo itakuwa ni tarehe 9 na itatoka ulimwenguni kote. So akasema kwamba kupitia ushirikiano wao na Skims, basi kupitia skims.com kuna some surprises ambazo mashabiki watazipata ikiwemo album cover na bonus track itwayo Naked. Na hii upande wa mashabiki wa Kanye West wamesema ni kama Kim Kardashian ameonekana kwa upande wa Usher Raymond kwa kuipa push album yake na si rapper Kanye West ambaye anaiachia album yake VULTURES tarehe sawa na album ya Coming Home ya Usher Raymond. Licha kuwa tufahamu Kim Kardashian anafanya hivi na ni kutokana kwamba wapo kwenye upande wa kibiashara ni kati yake na Usher Raymond, lakini upande wa mashabiki wa Kanye West hajafurahishwa na ilikuwa ni inafahamika tangu mwanzo. Licha kuwa Kim Kardashian hayupo tena kwenye masuala ya kimahusiano na Kanye West, lakini kwenye masuala ya kimuziki amekuwa akimpa push kubwa sana. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi hiyo. Hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.